Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khery Online TV. Tupo mbele yako hapa, kuna msikiti ambao unajengwa ambao leo tumeamua kutembelea kama ilivyo kawaida yetu, kutembelea katika baadhi ya misikiti ambayo inahitaji harakati kubwa, harakati ambayo kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala harakati hizi zinatakiwa zifanyike, na tunakuletea mbele yako insha Allah ili uweze kuangalia namna gani ya kuweza kuwasaidia wenzetu wa maeneo haya. Huu msikiti upo maeneo ya Itende, wanapaita Itende ya Kati. Msikiti huu ni mpya na upo kwenye harakati ya kujengwa, na kama unavyoona msikiti huu upo katika mazingira angalau mazuri kidogo, japo walisuasua kidogo. Kuna Muislamu mwenzetu mmoja, Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie, alikuja akawanunulia wenzetu hawa kiwanja. Baada ya kuwanunulia hicho kiwanja, na wenzetu wameendelea na harakati, walianza kupiga fensi. Baada ya kupiga fensi, mashallah, Mwenyezi Mungu kawajalia, wamenyanyua jengo kama hivi mnavyoliona. Na baada ya kulinyanyua jengo hili, Allah kawajalia, wamepiga linta, wamepiga kenchi na wanaendelea kupata vitu muhimu zaidi ambavyo wanahitaji. Wanahitaji nondo, wanahitaji simenti, wanahitaji bando za bati, wanahitaji vitu vingi, na tutakuonesheni humo ndani msikiti jinsi ulivyo, mazingira yake, na inshallah mwenyekiti wa ujenzi huu na harakati hizi anaitwa Ustadh Yusufu Timbulo. Yeye ndiye mwenyeji wa eneo hili na ndio mwenyekiti wa harakati hii, naye pia tutamsikia namna gani atakavyojieleza kuhusiana na changamoto wanazozipata kupitia ujenzi huu wa nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi, hebu nikuingize huko ndani uweze kutazama kidogo, alafu baadaye tuje tuzungumze na Sheikh Yusufu Timbulo inshallah. Naam, mtazamaji, kama unavyojionea ni kwamba msikiti huu ndio hivyo, wamepata eneo sio kubwa sana, lakini walillahi alhamdu, msikiti umeweza kukaa na watapata nafasi ya kuweza kujenga eneo hili, kujenga nyumba ya mwalimu kidogo, na wataweza kupata kujenga madrasa ambayo itakuwa ikisomeshwa hapa, na walillahi alhamdu ni jambo zuri, ni jambo zuri na ni harakati nzuri ambayo wanakushirikisha watu hawa katika harakati hii kwamba unatakiwa uweze kujitolea mali yako kwa ajili ya nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama mnavyofahamu katika mji wetu wa Mbeya ni mji ambao kwa upande wa Uislamu kidogo tumezidiwa zidiwa na wenzetu, lakini tunasema hili bado halitunyongeshi, na tunachotakiwa ni kufanya kazi za ziada ili kuhakikisha mazingira haya yanakaa vyema katika kuendeleza nyumba hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka kama unavyojionea, hapa ni vyoo hivi, hivi ni vyoo ambavyo wenzetu wameendelea kufanya harakati hizi za ujenzi huu. Na kwa huko ndani ukitizama kama unavyoona, ni harakati hizi ambazo zinaendelea hapa ndani. Msikiti mkubwa tu mzuri na unahitaji kumalizika vizuri kama tulivyosema awali kwamba zinahitajika bando za bati hapa, inahitajika vitu mbalimbali kama tunavyofahamu kwamba msikiti unatakiwa uwe katika mazingira ya aina gani. Kwa hivyo Muislamu yoyote yule ambaye ataguswa na hili, basi itapendeza zaidi aweze kujitolea. Leo utajitolea mali yako hii, kesho itakuwa ni msaada mkubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na itakuwa msaada kwako pia. Huenda kuweza kuchangia katika mazingira haya ikawa ndio sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu na kuweza kuipata janna na ukastarehe vyema baada ya kufa kwako. Kwa hivyo hebu tumfuate Sheikh Yusuf Timbulo ambaye yeye ndio mwenyekiti wa maeneo haya aweze kutuambia nini na nini kinatakiwa na mchango huu unakuwaje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama ndugu zangu katika imani, kwa jina naitwa Yusuf Salum Saidi Timbulo. Mimi ni mwenyekiti katika msikiti wa Itende ambao mpaka sasa bado hatujaumaliza, na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na kwa baraka zake, maana tulipoanza tulikuwa tunakosa matumaini, lakini mpaka sasa tulipofikia, alhamdulillah, msikiti wetu umefikia sehemu ambayo umeshafunikwa kenchi, na sasa hivi kuna vitu ambavyo tunavitaraji kama tukipata msaada au tukiweza kuvifanikiwa hivyo vitu, tutakuwa tumekamilisha jengo la Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka sasa hivi alhamdulillah, bado tunahitaji tofali zinahitajika, simenti zinahitajika, na nondo zinahitajika, na mchanga pia vivyo bado unahitajika. Lakini niwatie moyo na niwatie nguvu Waislamu pande zote katika dunia hii kwamba sisi tunajitahidi, mimi nikiwa kama mwenyekiti na hapa ninaye tunza hazina yupo, inshallah mtamuona, lakini na katibu naye kidogo kapata dharura, na tunao Waislamu wengine ambao ninao hapa. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti ninasema kwamba michango yote mnaitoa wallahi haipotei, tunafanya kwa ajili ya Allah na tupo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tunataka tuhakikishe kwamba Uislamu katika mkoa wa Mbeya unakuwa, na tunataka tuhakikishe kwamba madarisi Mbeya zinaongezeka, na pia vile vile waumini wajitambue, kwa sababu asilimia kubwa ya waumini walio wengi sana, Waislamu wengi wanamezwa na ukafiri kutokana na kitu kimoja, kwamba masajida, misikiti ya Allah inakuwa ni michache. Lakini kama misikiti tutaiongeza kwa wingi, basi wale Waislamu wanayekuwa wanamezwa na ukafiri watajitambua kupitia nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama mimi niweze kusema kwamba tunakuombeni sana, tunakuombeni sana sana, muweze kuweza kujiangalia jengo letu na muweze kutoa misaada yenu, kwani katika juhudi tulizozifanya, na tunawashukuru pia na wadhamini wetu waliotudhamini katika hili jengo, na mpaka sasa nao wametushika mkono, lakini na wenyewe pia wanahitaji michango yenu, kwa sababu jengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala halijengwi na mtu mmoja. Jengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala linajengwa na waumini, waumini ambao wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanaupenda Uislamu wao, wanausimamia Uislamu wao na wanatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunawaombeni ndugu zangu katika imani, tuweze kuchangia katika jambo letu hili la msikiti huu wa Itende, na sisi tuna akaunti yetu kabisa. Kwa hiyo kwa mwenye kuhitaji akaunti atapewa, na bila shaka walillahi alhamd, michango yenu itafanyiwa kazi na itafika katika sehemu mnayoikusudia, kwani jambo la muhimu tuweze kusimamisha jengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu wapate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, apate kutajwa Allah na mtume wake Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla haujamaliza kabisa, labda Muislamu ambaye anahitaji sasa kuja eneo hili, hebu mpe ramani kwamba kama anatokea mjini anashuka wapi, baada ya hapo mpaka afike hapa anatumia usafiri gani?
Naam, naam. Ndio. Naam, naam. Naam. Inshallah. Ndugu zangu katika imani, niseme kitu kimoja katika swala zima la usafiri, ili uweze kufika huku katika msikiti wetu wa Itende, ukiwa umeshuka unatoka Mwanjelwa unakuja Mbalizi au unakuja Iyunga, basi wewe unateremka tu na barabara ya lami, lakini ukifika sehemu ambayo tunasema njia panda ya Itende, ukimwambia dereva yoyote kwamba nishushie njia panda ya Itende, anakuwa anaielewa vizuri sana na atakushusha hapo. Na bado pana usafiri wa bodaboda, pana usafiri wa bajaji, na hata wewe mwenyewe kwa gari lako ukija nalo basi linafika mpaka mlangoni msikitini, kwani msikiti wetu uko barabarani kabisa, wala hauko vichochoroni. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana, karibuni sana.
Katika jambo la usafiri, njoo kwa usafiri wako wowote na utafika sehemu husika. Karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Naam, baada ya kumsikia Sheikh Yusuf, Sheikh Yusuf Saidi Timbulo, basi si vibaya tukampata na mweka hazina naye tuweze kumsikia kina mama wa maeneo haya wanapokeaje harakati hii. Mweka hazina, tunaomba usogee kidogo. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tunaomba ujitambulishe majina yako.
Kwa jina naitwa Salma Twaha Mtanile.
Jina lako hilo. Haya, Bi Salma, wewe katika msikiti huu ni nani?
Mimi katika msikiti huu ni mtunza hazina.
Na katika harakati zako za utunza hazina, akina mama wa eneo hili wamepokeaje harakati hii ya ujenzi wa msikiti hapa Itende?
Kwa kweli akina mama tumeipokea harakati hii, tumeipokea vizuri.
Ndiyo,
Tumefurahia kina mama Itende.
mashallah. Swali la mwisho kabisa, mara nyingi huwa tunaona katika utunzaji hazina wanakuwepo akina baba. Je, wewe umechaguliwa ni mwanamama, hamna changamoto yoyote unaokutana nayo kuhusiana na uhifadhi wa pesa? Maanake ni unakuwa wakati mwingine mgumu kidogo.
Kwa sasa mimi sijapata changamoto yoyote.
Ndiyo, mashallah.
Ndio.
Basi tunashukuru sana, lakini pembeni yake tuna muumini mwingine hapa ambaye naye atajitambulisha, naye ni mwanaharakati. Karibu. Naye ni mwanaharakati katika msikiti huu na mwenyekiti, msikiti huu tayari umeshapata jina?
Huu msikiti kiukweli
Haujapata jina?
bado haujapata jina, lakini inshallah jina liko njiani.
Ndio.
Yani ingelikuwa naambiwa kwamba hebu taja jina ya huu msikiti uitweje, basi ningesema huu uitwe Masjid al-Hira.
Naam. Masjid
Masjid al-Hira.
Hira, maana yake
Na
Halo.
jina hilo?
yani nikisema Masjid al-Hira, yani nakumbuka pango la Hira alilokuwepo Bwana Mtume Muhammad, Jabal al-Hira alipokuwepo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akashushiwa wahyi huko.
Naam. Jabal Hira. Naam. Sallallahu
Basi natamani msikiti huu uitwe Masjidul Hira.
uitwe jina hilo. Basi inshallah utafanya harakati hizo na uta Naam, msikilizaji na mtazamaji wa Khery Online TV, hapa tunaye sasa muumini ambaye naye atajitambulisha jina lake na atatuambia namna gani harakati hizo anaziendesha katika maeneo haya ya Itende.
Baadaye kidogo, maana nipo huko msikitini.
Naam, naomba ujitambulishe jina lako.
Kwa jina naitwa Semeni Salehe Kabandika.
Ndiyo. Wewe ni nani katika msikiti huu?
Mimi ni muumini tu wa Kiislamu.
Muumini wa kawaida. Naam. Naam, katika uumini wako manake wewe ni mwenyeji wa eneo hili.
Ndiyo.
Je, watu wamepokeaje kuhusiana na kituo hiki na msikiti huu unavyojengwa hapa? Watu wa pembezoni mwa majirani wamepokeaje?
Majirani wa eneo hili wamepokea vizuri
Ndiyo.
ujenzi wa msikiti huu,
Ndiyo.
hawana shida.
Hawana shida yoyote.
Ndiyo.
Na basi tunashukuru sana kwa harakati hizi inshallah.
Asante.
Kwa hivyo kama mlivyosikia wasikilizaji na watazamaji wa Khery Online TV, hao ndio waumini na viongozi wa msikiti huu ambao bado haujapewa jina. Ni mwenyekiti tukaamua kupendekeza jina lake yeye kama yeye, lakini bado haujapewa jina rasmi. Hawajakubaliana watu wa eneo hili wauite msikiti huu msikiti gani, lakini bado tunaendelea kuwaomba Mwenyezi Mungu akijalia, una chochote kile wekeza kwa ajili ya nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Una simenti mfuko mmoja miwili, tunawekeza katika vitu ambavyo vingine havina hata maana. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie nyoyo zetu, tuje tuwekeze katika msikiti huu ambao ni msikiti mzuri kwa kweli, upo eneo zuri, upo barabarani, na watu wa eneo hili na wao waanze kufanya ibada, na wakifanya ibada watu hao kupitia nguvu yako wewe uliiweka hapa, walillahi alhamdu, utakuwa ukiingiza thawabu kila siku ya Mungu. Leo upo hai na kesho akhera utakapokuwa haupo tena katika mazingira haya ya dunia. Kwa hivyo tunawahamasisheni sana, lakini pia nambari zitakuwa zinapita hapo chini za mawasiliano ya msikiti huu, lakini pia nambari ya akaunti ya msikiti huu pia itakuwa inakupitia hapo chini ili uweze kuona kwamba namna gani unaweza ukachangia chochote kitu kupitia kheri hii kubwa ambayo inafanywa katika eneo hili.
Vitu ambavyo wanavyohitaji kama nikikumbuka vizuri, wanahitaji bando za bati kwa sababu wapo sasa hivi kwenye wameshapiga kenchi, kwa hiyo wanahitaji bati, wanahitaji simenti, wanahitaji nondo, wanahitaji tofali, wanahitaji misumari, wanahitaji mbao, kwa sababu pia wanahitaji kujenga nyumba ya mwalimu hapa hapa, lakini pia wanahitaji kujenga madrasa. Kwa hivyo vyote hivi vinaweza vikawezekana hapa, lakini pia wapo kwenye harakati ya kuongeza msikiti huu eneo fulani ambalo lipo wazi, wanatarajia na pia kuliongezea ili pawe pazuri zaidi, msikiti uwe sehemu yenye nafasi kubwa zaidi. Basi nikiripoti kutoka hapa maeneo ya Itende ya Kati, ni mimi Kheri Hassan Katanga wa Khery Online TV. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.